Mapema, lakini ndo mambo yalivyo hivyo hivyo. Mwambie iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hebu rudia tena, moja mbili tatu.
Kwa maana viumbe vyote pia
Kwa maana viumbe vyote pia
vinatazamia kwa shauku nyingi
vinatazamia kwa shauku gani? Shauku gani? Ehe, kufunuliwa kwa wana, kufunuliwa kwa wana, kufunuliwa kwa watu gani hao?
wa Mungu.
Sasa sikiliza, neno wana ni wingi wa neno mwana, kwamba ukimchukua mwana Michael, ukamchukua mwana Ayubu, ukamchukua mwana Betha, Win, hao wote wanakuwa wana. Sawa sawa, sawa sawa. Kama hivi viumbe vingelikuwa vinasubiria kufunuliwa tu kwa mwana mmoja ambaye ni Yesu, wasingetumia neno wana, si ndio? Si ndio? Kwa hivi viumbe vina shauku nyingi, vinasubiria wana wa Mungu wafunuliwe. Ndo akina nani hao? Ndo akina nani hao? Wewe, wewe, hebu sema wewe. Kwa hiyo ukifunuliwa leo, viumbe na hao wanapiga makofi, tumepata, tumepata, wanaimba, wanakuwa na sherehe, tumepata, tumeona, tumevuka. Hivyo siku moja mimi nilikuwa nakereka sana, unapita mahali mbwa wanabweka, wewe wewe. Sio, unajiuliza hawa mbwa ina maana wamenifanisha kama wao au? Umeelewa? Najiuliza hawa mbwa wana shida gani hawa? Maana yake hawajaona kwamba mimi ni bosi wao au? Kuna mambo yanayojiulize ulize mara mbili. Sawa sawa, umenielewa? Viumbe wote pia wanasubiriwa kufunuliwa kwa maana nani? Mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukifunuliwa, viumbe wanafurahi. Haleluya, haleluya. Hebu sema leo nadhihirika, nafunuliwa, nadhihirika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Viumbe wote pia. Kwenye sayansi ndio watu wanajifunza, wanasema kuna viumbe wako aina mbili. Viumbe wako aina ya kwanza viumbe, mmeshasahau. Tulianzaga darasa la tatu kabisa hili. Na wote hapa darasa la tatu tumefika, kasoto au katoto. Vya kwanza viumbe hai, vya pili, ila vyote ni nini? Vyote ni nini? Kumbe ndiyo maana Yesu aliposema nyie wananchi nakuja kwenu hamtaki kuniabudu, hamtaki kunipa ushirikiano. Anawaambia warahi, msiponipa mshirikiano mawe yatainuka kwa ajili yangu, yatainuka. Unaweza saa wewe Yesu, unajua jiwe ni kiumbe kisicho hai. Sasa unasemaje mawe yataimba tena? Mawe hayaongei na mdomo, vinasubiria kufunuliwa tu kwa mwana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua kuna wakati nitafika mimi nikifunuliwa mawe yatainuka kwa ajili yangu. Umenisikia? Siku nyingine akafanya cha ajabu kweli. Eti ameenda wako kwenye ziara, mkutano umeenda muda saa marefu, akapata njaa. Alipopata njaa akaenda kwenye mti wa maembe. Na si unajua saa hizi maembe huwezi kuyapata, sio? Yaani najua saa hizi maembe bado. Jamaa ameenda kwenye mti wa maembe, anaangalia angalia, hamna tawi linampa. Sasa unajiuliza, vipi wewe unatakaje maembe kwenye mti na si wakati wake? Akaujibu akauambia. Maandiko yanasema akaujibu akauambia. Swali, ulimsemesha au kumsemesha? Ulimsemesha au kumsemesha? Ndio maana akaujibu. Umenielewa? Kumbe mwanangu, unaweza kuwa unatembea, mabua yanakusemesha, mbwa anakusemesha, upepo anakusemesha, kila kitu, ila sasa ujibu. Hebu anza leo kujibu kwa jina la Yesu. Anza na leo kujibu. Hebu sema najibu leo. Umenisikia ndugu yangu?